Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara kwanza ni kusalimu, mambo vipi? Naendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kukupenyezea kupitia Majanta Online TV. Bwana, taarifa kutokea katika bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na hiyo ni mara baada ya kuweza kukaa katika kikao chao cha Januari 5 na kuweza kupitia mienendo na matukio mbalimbali kwa ligi kuu na kuweza kufanyiwa pia maamuzi. Na moja kati ya shauri ambalo lipo ni kuhusiana na klabu Geita Gold kuweza kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kitanzania na kutakiwa kucheza bila uwepo wa mashabiki uwanjani kwa mechi tatu mfululizo, ambayo mechi ambazo ziko chini ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Hiyo ni kwa sababu ya baadhi ya mashabiki wao ambao waliweza kujitambulisha pia kwa walinzi wa uwanja wa Nyankumbu na kuweza kuwashambulia na kuwajeruhi viongozi wa timu ya Mtibwa, na hiyo iliweza kufanyika katika mchezo ambao ulichezwa Geita Gold na Mtibwa Sugar, ngoma ilienda sare kwa 2-2. Kwa hiyo kwa namna hiyo taarifa iko hivyo, na hii imeweza kupewa onyo pia Geita Gold kwamba sio mara ya kwanza kuweza kufanya vitu vya namna hiyo. Lakini ishu nyingine kubwa ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wao ambao walicheza na Tanzania Prisons, mchezo ambao Tanzania Prisons anaoga wiki goli 7-1. Sasa Simba Sports Club imetozwa pia faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la shabiki au mashabiki wao kuweza kuwarushia chupa za maji, kuweza kumrushia chupa ya maji mchezaji Samson Bangula ambaye yeye ni wa Tanzania Prisons wakati akielekea katika chumba cha kuvalia baada ya kuweza kuadhibiwa kwa kadi nyekundu katika mchezo huo uliochezwa Disemba 30, 2022. Kwa namna hiyo nao pia wameweza kushushiwa vijana hawa wa Simba Sports Club. Shabiki wa klabu ya Mtibwa Sugar Godfrey Damson naye pia ameweza kufungiwa kwa kipindi cha miezi 3 kutofuatiliwa au kutoingia uwanjani katika michezo tofauti tofauti kwa kosa la kuweza kuwafuata waamuzi wa mchezo tajwa kwenye uchumba chao cha mapumziko na kuweza pia kuwatolea lugha za matusi pamoja na vitisho kwamba angewapiga katika mchezo ambao uliomalizika kule kuna kodimba la Manungu Complex pale Manungu mkoani Morogoro, mchezo ambao Young Africans anashinda goli 1-0. Ni taarifa nyingine. Tanzania Prisons na Dodoma Jiji, mchezo ulimalizika kwa Dodoma Jiji kupigwa goli 2-0. Dodoma Jiji imetozwa faini 500,000 kwa kosa la kuchelewa kuwasili uwanjani kuelekea katika mchezo tajwa hapo juu. Na Dodoma Jiji iliwasili saa 7 dakika 5 badala ya saa 6:30 mchana. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa na rungu ambazo zimeweza kushushwa kwa vijana hawa, na niseme tu asante sana, endelee kufuatilia Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.